Unajua, ili jambo nilikuwa nimeliona muda mrefu kwamba lazima litokee kuhusiana na ile video ya Diamond Platnumz akiwa karibu kabisa na Zari, wanacheza pale mezani, wanakula huku wanaimba nyimbo na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania pia walihisi kwamba Shakibu akija kuiona ile video ataweza kupata hasira sana, kwa sababu Shakibu tunamjua kwamba ni mtu mwenye wivu sana, na inasemekana kwamba kuna sheria ambazo Shakibu anampatia Zari kwamba itabidi afuate sheria hizo ili penzi lao liweze likadumu kabisa, kwa sababu of course kama nakumbuka vizuri, Shakibu sasa hivi alimkataza kabisa Zari kwamba hata siku moja usijaribu kupiga picha na mwanaume yeyote akushike, lakini pia usijaribu kwenda out bila idhini yangu. Haya ni maneno ambayo Shakibu alimpatia Zari. Shakibu hapo ikumbukwe kwamba ana umri wa miaka 30 na kitu hivi, ana 32 hivi, na Zari ana umri wa miaka 43, lakini Zari akajitahidi sana kumsikiliza Shakibu, na Shakibu hofu yake kubwa ni pengine labda siku moja Zari pamoja na Diamond Platnumz wataweza kurudiana, kwa sababu wanamjua kabisa kwamba Zari anampenda bado Diamond Platnumz, lakini pia Diamond inaonekana kabisa labda pengine bado anampenda sana Zari the Boss Lady. Hiyo ndo hofu kubwa kabisa ya Shakibu. Lakini leo hii bwana, tunaamka na tunapata taarifa hii hapa kwamba ni kweli Shakibu ameleta ugomvi, ameleta maneno mengi sana na amemfokea sana Zari. Kwa nini alimruhusu Diamond Platnumz kwenda mule ndani kwa Zari the Boss Lady? Na sio kwenda tu, kuna ukaribu ambao tumeuona Diamond Platnumz pamoja na Zari alikuwa nao pale, na moja kwa moja hilo jambo limemkwaza sana Shakibu na anasema ni bora aweze kubaki single. Sasa Shakibu sasa hivi amecharuka kweli kweli, na inasemekana kwamba wamegombana sana na Zari kuanzia siku ya juzi hadi leo. Na Zari moja kwa moja kuna baadhi ya video ambazo ameziposti akielezea namna gani ambavyo Shakibu amechukizwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuingia mule ndani. Sasa sisi wa Tanzania tunaanza kumchukia kidogo Shakibu kwa sababu sisi huwa tunafurahi sana kumwona kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari kama walezi wanakutana na wanaongea vizuri tu, hakuna ugomvi na vitu kama hivyo. Lakini Shakibu anahitaji Zari pamoja na Diamond Platnumz wasiwe karibu kabisa na wasiwe katika maelewano mazuri, na hilo ndio lengo kuu kabisa la Shakibu. Sasa sisi wa Tanzania bwana hapa kidogo tutaanza kumtoa Shakibu kwenye ile listi ya mashemeji ambao pengine tulikuwa tunawapenda sana, kwa sababu sisi tuna imani kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anamheshimu Zari na Zari pia anamheshimu vizuri kabisa Diamond Platnumz, kwa sababu anajua fika kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yupo katika mahusiano na Zuchu. Hivyo inakuwa ni ngumu sana kukumbushia, kama vile ambavyo Shakibu anahofia labda pengine Diamond na Zari wakikutana, kukumbushia inakuwa ni lazima. Sasa leo hii inasemekana kwamba kuna ugomvi mkubwa sana ambao umetokea kati ya Shakibu pamoja na Zari the Boss Lady. E bana, hili jambo limekaaje? Mimi nahisi labda Shakibu itabidi atafutiwe mshauri ajue namna gani ataweza kuhandle situation kama hizi ambazo huwa zinatokea mara kwa mara, na of course kama ambavyo unajua Diamond Platnumz na Zari tayari wamefanikiwa kupata watoto, hivyo ni lazima tu Diamond Platnumz pamoja na Zari washirikiane kwa namna moja au nyingine, hivyo kukutana kwao itakuwa ni jambo la lazima. Sasa Shakibu hapo itabidi apunguze wivu kidogo. Sasa Watanzania wanasema Shakibu itabidi atafute mshauri ambaye atakuwa na mshauri kuhusiana na mambo haya ya Zari na Diamond Platnumz kukutana mara kwa mara, aweze kuhandle vipi situation za namna hii hapo. Bana, tukutane hapo chini na utaniandikia komenti yako mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.